Nikaambia hivi, daktari, una shida gani na mimi? Umenifuata kwenye ile chumba, nimenyamaza. Umeona nifuate theater. Hii sehemu ni sehemu ya kuzungumza hayo. Kwani unakuwa hivyo? Mimi na wewe tumekutana wapi? Sikujui, hunijui. Mimi na wewe tumeonana leo. Una shida gani? Nikanalia, una shida gani? Naomba uondoke. Ondoka. Toka nje. Toka. Akaondoka. Huyu daktari anayekuja kunifanyia upasuaji simtaki. Simtaki daktari wa kike. Namtaka daktari wa kiume. Kama hayupo nirudisheni wodini. Maana yule alikuwa ananisumbua sumbua ananiumiza umiza moyo ni wa kike. Huyu tena aje wa kike. Kwa hiyo nikasema simtaki. Nataka wa kiume.
Kwa majina naitwa Flora Faustini Baso, ni mwenyeji wa Manyara, mkoa wa Manyara, wilaya Hanang. Nimezaliwa katika kata ya Gendabi. Namshukuru sana Mungu kwa siku ya leo ambayo imepata kibali machoni pake. Ni section nyingine tena ambayo tunaendelea nayo baada ya section ya kwanza kuisha. Hii ni section ya pili. Namshukuru sana Mungu wa mbinguni kwa sababu hii ni ratiba kutoka kwake. Sijai kuwaza, sijai kupanga kwamba ipo siku nitakutana na NYTV. Sijawahi kuwaza, hata kwenye ndoto sijaota. Lakini ratiba za kimbingu na mawazo ya Mungu sio mawazo yetu, na mawazo yetu sio mawazo ya Mungu. Namshukuru sana Mungu, amenipa kanisa nzuri ambapo ninalelewa vizuri kiroho na kimwili. Nalelewa vizuri huduma yangu iliyo ndani yangu ambaye Mungu mwenyewe ndio mwanzilishi. Na niko kanisa la TAG kwa Askofu Nuhu Kale, askofu wa jimbo hapa Katesh, kanisa la TAG Panel. Namshukuru Mungu kwa kuwa kabla hapo sijawahi, kama nilivyowahi kusema huko nyuma nimesema kwamba sijawahi kuwa na utulivu. Nilikuwa mtu ambaye nasali sehemu mbalimbali, kanisa tofauti tofauti, lakini kama miaka 5 sasa iliyopita, baada ya kukutana na Askofu Nuhu Kalai, askofu wa jimbo, na nilivyokaa naye chini nikawa tayari binafsi kusali hapa na kulelewa katika kanisa la TAG. Utaratibu wote ulifuatwa, nikawa nimeanza rasmi kama mwana TAG. Najivunia sana. Kutoka hapo huduma yangu iliendelea kukua kwa viwango, kwa sababu nilikuwa na malezi na nilikuwa naongozwa, nashauriwa, naonywa kwenye kukemewa. Mahali pa kukemewa baba alikuwa ananikemea. Kwa kweli baba ananiongoza, na sio yeye tu, hata wachungaji wasaidizi wamekuwa baraka. Yani tuna wachungaji wasaidizi kama watatu. Kuna mchungaji Esther Makoga, kuna mchungaji Esther Laja, kuna mchungaji Mary. Hao wote wamekuwa ni watu wema kwenye maisha yangu katika utumishi huu ambao naufanya. Baba yangu amekuwa akinipa ruhusa pale ambapo napata nafasi ya kutoka kuitwa kwenye huduma, pale ambapo yeye sina sababu maalum ya kubaki kanisani, basi ananiruhusu naenda. Lakini kuna wakati mwingine kama mtoto pia anaweza kaniambia kwenye hiyo huduma kwa sasa hebu usiende, kuna moja mbili tatu. Kwa hiyo na mimi nafuata kile ambacho baba ananiongoza, kwa sababu niko chini ya malezi ambayo hao malezi mimi before sikuwa nayo, sijawahi kuwa nayo. Kwa kweli nina enjoy kulelewa, ni raha kulelewa, ni kupendwa, ni raha sana. Namshukuru sana Mungu na najivunia pia kuwa mwana TAG. Lakini pia Mungu ni mwaminifu, huduma zangu zinaenda kwenye makanisa tofauti tofauti, ikiwepo kanisa la FPCT, kanisa la PAG, lakini yote na yote mimi malezi yangu yako kanisa la TAG. Namshukuru Mungu. Hii ni baada na wafurahi kulelewa hivyo na nafurahi kumtumikia Mungu kwa sababu ni baada ya Mungu kuniokoa kutoka katika baiskeli, kunitoa kwenye baiskeli ile ya walemavu, kwenye magongo, mtu ambaye nilikuwa nasaidiwa, mtu ambaye nilikuwa nadharaulika. Mungu ameniinua kutoka kwenye mtu anayedharaulika mpaka kuwa mtu ambaye naheshimika, nathaminika, kutoka kwenye mtu ambaye nalia machozi, kwa sasa ninacheka, namshukuru Mungu.
Lakini pia ni baada ya kutoka kwenye ajali mbaya ambayo iliua watu 7, akiwemo mama mke wangu na wifi zangu wawili, na wifi mmoja alifariki na mtoto wake aliyehitimu darasa la 7. Na kwa ujumla walifariki watu 7 kwenye ile ajali. Kwa hivyo namtumikia Mungu kwa moyo wangu wote, na ninajivunia sana kulelewa ili niendelee kupata misingi ya kiroho, kwa sababu mimi ni mtoto na nahitaji kulelewa msingi wa kiroho. Mtoto wa kiroho ni mtoto siku zote, ambapo anahitaji kuongozwa, anahitaji kuonywa, anahitaji kukemewa. Hayo ndo malezi ya kiroho ili niweze kufikia, kwa sababu mwisho wa siku tunachotamani ni ufalme wa Mungu. Amina. Nampenda sana Yesu kwa upendo wake, neema zake, rehema zake zimekuwa nyingi juu ya maisha yangu. Baada kutoka kwenye ajali, Mungu alinisaidia, niliendelea kusoma. Niliendelea kusoma, nimemaliza mwaka wa pili, nikajiunga na mwaka wa tatu. 2019 nikafanikiwa kuhitimu degree yangu ya kwanza ya social work. Nilipohitimu tulifanya graduation nakumbuka Dar es Salaam, na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. 2019 nikiwa mwaka wa tatu ya degree yangu ya social work, mamangu alikuwa ameanza kuugua, alikuwa anaugua, anaumwa, amepimwa hospitali, akawa nikamchukua mama. Baada ya kuanza mama akawa anaumwa, nikawa nimemchukua mama, nikaa nakaa naye kwangu hapa KATESH, nikampeleka kwenye vipimo, akawa anatumia dawa lakini akawa hapati nafuu. Nikafanya namna mama akapelekwa Haido, akafanyiwa vipimo, akagundulika na changamoto ya moyo. Baadaye mama akawa amerudi, na mimi kwa sababu nilikuwa najiandaa kwenda kwenye mitihani yangu ya semester ya mwisho ili nihitimu degree, nikakaa wifi yangu ambaye ni mke wa kakaangu akamchukua, akawa anaishi huko Kundabi kwa kakaangu anaitwa Josefu. Akiwa kule na mimi nikiwa nimebakiza siku 2-3 za kwenda kwenye mitihani kule Babati, nikawa nimeongea na mama, lakini mama akawa anaonekana kwenye hali ambayo sio nzuri. Nakumbuka nikamwambia mama, wewe unaumwa sana, unaonaje nije nikuchukue nikupeleke hospitali? Akaniambia mwanangu, mimi naendelea vizuri. Nilikuwa na tabia kumpigia simu kila siku kila siku. Kwa hiyo akaniambia, mwanangu usinipigie simu kila siku, mimi ni mzima, usiwe na wasiwasi kuhusu mimi. Lakini siku nilivyoongea naye, na pia kaka akaniambia, mama unajua amezidiwa. Nimeongea naye nikamwambia, mama wewe unaumwa sana, naomba nije nikuchukue au niagize gari ikulete KATESH. Akasema mwanangu, mimi naendelea vizuri, usijali. Nikamwambia hapana mama, wewe unaumwa. Je, uko tayari nikuongoze sala ya toba? Akasema ndio. Nikamuongoza sala ya toba. Na kabla ya kumuongoza sala ya toba, yeye akaniuliza, mwanangu, vipi una maharage? Nikamwambia ndio mama, ninayo kidogo. Akaniambia kuna maharage nimeshare na mtu, nitakupa, nitakugawia. Mamangu ni mama mwenye upendo sana. Yaani mimi niko kwenye familia yangu lakini bado ananilea kama mtoto ambaye bado hajiwezi. Akaniambia mwanangu nitakupa. Nikamwambia basi mama nashukuru, ila nataka akaniambia unakuja lini? Nikamwambia mama, kesho kutwa naenda kwenye mitihani Babati, nitaenda kwenye mitihani, nitafanya mitihani kwa wiki moja, nikirudi kutoka kwenye mitihani nitakuja. Ila mama wewe ninahisi kama unaumwa sana, mimi naomba nifanye mpango wewe uje KATESH utibiwe hospitali ya Tumaini. Akasema sawa. Nikamwambia na mama, uko tayari nikuongoze sala ya toba? Akasema sawa mwanangu. Nikamuongoza sala ya toba, akafuatiliza vizuri, lakini mwishoni hakusema amen. Lakini nikamuuliza, mdogo wangu mwingine ambaye ni akachukua simu, ambaye alikuwa karibu na mama, akaniambia mama, mbona kama mpitiwa na usingizi? Nikamwambia hapana, huyo mama atakuwa anaumwa sana, hebu fanyeni namna mama aje. Kweli wakafanya mpango, mama akaletwa. Ilikuwa siku ya Jumamosi.
Alivyoletwa siku ya Jumamosi hospitali ya Tumaini, nikaenda kumuona. Mama alikuwa haongei. Yaani maongezi ya mwisho ni ile nilivyomuongoza sala ya toba. Nikafika pale kwenye kitanda chake haongei, nikafanya maombi, nikaa nafanya namna apelekwe hospitali ya Haydom. Usiku huo tukakubali kwamba kesho yake ndio Jumapili apelekwe hospitali. Basi usiku huo mama akawa amekaa amelala hapo, lakini akiwa hajitambui. Siku ya pili ilikuwa Jumapili ambapo mimi pia nitakuwa niende Babati kwenye mitihani, mama natakuwa aende Haydom. Mama nikiwa nimekaa nje nalia, kana namwambia tu Mungu msaidie mamangu. Nimemwahidi nitamjengea nyumba nzuri. Mungu naomba umsaidie awe mzima. Kakangu akaja kuniita, kaka Jose, akaniambia twende mama anakuita. Nikamwambia ameamka? Akasema amesema nikuite. Nikarudi nikamwambia mama. Mama akaitika kwa shida, akafumbua macho. Neno la kwanza lililoniambia akaniambia tu, mwanangu, naomba uondoke hapo, nenda nje. Nikamwambia mama kwa nini? Akatabasamu, akawa amefumba macho yake. Mimi nikatoka nje kweli. Yaani nikaa ninalia nikatoka nje. Gari kaa tayari ikampeleka mama Haydom. Mimi gari ilivyoondoka ambulance, mimi na mimi nikaelekea Babati kwenye mitihani. Nikiwa kule Babati nikaa naendelea tu kumlilia Mungu, Mungu msaidie mama yangu awe mzima. Maana sina mzazi mwingine ambaye naweza nikapata upendo kutoka kwake. Sina mwingine, naomba unisaidie. Jumatatu nikafanikiwa kuingia kwenye mitihani, lakini kila mara nilikuwa napiga simu kwa yule ambaye anamtunza mama kwamba anaendeleaje. Anasema anaendelea vizuri ila hawezi kuongea. Jumanne nikaingia tena kwenye mtihani. Jumatano mimi moyo wangu unauma sana, kama yani moyo unaniuma, sina amani. Hata kwenye mitihani sina amani, lakini najikaza kwa sababu ndio mtihani wangu wa mwisho ili nimalize nihitimu degree yangu. Basi usiku huo mimi sikulala tam. Jioni hiyo nikawa nimeomba, jioni nikaomba tena, saa 4 tena nikampigia simu huyo, akasema mama anaendelea vizuri. Anajua mimi niko kwenye mitihani, kwa hiyo kuna vitu alikuwa hata kama mama ananificha. Saa 4 tena nikampigia simu, vipi mama anaendeleaje? Akasema anaendelea vizuri. Saa 5 tena akaniambia wewe usijali bwana, mama anaendelea vizuri. Basi saa 6 tena nikapiga, akasema usiwe na wasiwasi. Baadaye nikapitia usingizi tena, nikashtuka kwenye saa 9 nikapiga, akasema anaendelea vizuri. Asubuhi tena nikapiga simu, akasema mama ana shida. Lakini kuna mwingine ambaye ni ndugu yangu akanipigia simu. Akaniambia vipi? Nikamwambia safi, wakati mimi nimeshajiandaa naenda kwenye mitihani. Akaniambia umeshaenda kwenye mitihani? Nikamwambia bado ndo najiandaa. Akaniambia naomba usiende kwenye mitihani, njoo nyumbani. Nikamwambia kwa nini? Mama amefariki? Ndio swali langu la kwanza. Akasema sina sababu ya kukuficha, ndio mama hatupo naye tena.
Haya aliyopitia ni mambo mazito, mambo magumu ambayo mtu kama hujamjua Mungu kuyapitia utakuwa unaona yanauma. Endelea kufuatilia story ambayo ni ya huzuni na ya kusikitisha sana.
Asante. Kwa kweli sikuwa na nguvu. Nikaa nimepiga kelele, nikapiga, nikatupa simu, sikuwa nimejitambua. Yule mama mwenye nyumba alikuwepo, ambaye ni kama ndugu yangu, ambaye ni mama ambaye nikiwa pale Babati ndo mwanzo nilipangishaga kwake, nimekaa miaka yote kwake. Kwa hata nikienda kwenye mitihani Babati nafikia kwake. Amekuwa kama mwanafamilia kwa sababu wana wao ni Bayo, ni anaitwa Matayo Bayo, ambaye na mimi pia ni ukoo wangu ni Bayo. Kwa hiyo wananichukulia kama ndugu yao. Yule mama alinikumbatia, akanitia moyo. Kwa kweli mimi nililia, nikaa namwambia Mungu, mbona huwa namwambiaga mama nitakujengea nyumba, mbona hujasubiri nimjengee?
Wakati mama naishi naye Katesh pia nilikuwa namwambiaga, alikuwa ananiambia mwanangu, unajua mimi nitaondoka muda wote. Nikamwambia mama usiseme hivyo mpaka nikujenge. Mimi nikanamtania mama, kwani hutaki nikujengee nyumba nzuri kama hii? Ingawa ilikuwa nyumba ya kupanga. Kwa hiyo nikamwambia mama, nakujengea nyumba kama hii, ngoja mamangu nihitimu nipate ajira nikujengee. Na mama ananitania, wewe ni mjinga kweli, yaani unafikiri kifo ikifika itasubiri kwamba hujajenga nyumba? Nikamwambia ya kwangu itasubiri. Kwa hiyo nikanamwambia Mungu, mbona umefanya tofauti tulivyokubaliana? Kwani umeruhusu mama amenifanya nisome, amenifanya leo mimi nafahamika hata kwa watu tofauti tofauti kwa sababu yako. Lakini nikajitia nguvu kwamba Mungu sio kila ombi atajibu unavyotaka wewe, na sio kile unachokitaka kutoka kwa Mungu kwamba utakipata vile unavyotaka wewe, bali kuna muda inatakiwa turuhusu mapenzi ya Mungu hata kama yanauma kwa namna gani. Lakini kingine kilichoniuma ni kwamba kama nilivyoelezea toka mwanzo kwamba mimi simjui upande wa baba, sijui baba mzazi, sijui shangazi, sijui nani, sijui mtu yoyote kwa upande wa babangu mzazi. Na mtu pekee ambaye nilikuwa naye duniani ni mama, ambaye nashare naye chochote, kama ninapokuwa na maumivu nashare naye. Kwa hiyo haikuwa rahisi kukubali, mpaka ilifika wakati naambia Mungu, iwe tu ndoto, naomba isiwe hivyo, iwe tu ndoto. Basi tukaenda nyumbani, nikaja nikarudi Katesh kwa mamangu mkubwa ambaye ulimwona jana. Yule mama alikuwa pamoja nami, tukaenda kwenye msiba. Kwa kweli nilichoshangaa ni kwamba mamangu yani uso wake, yeye amefariki, lakini uso yeye amelala usingizi wa milele, lakini alikuwa na tabasamu. Ile tabasamu ambaye alinionyesha akiwa hospitali. Akaniambia, mwanangu nenda nje, akatabasamu, akafumba macho. Ile tabasamu, ni uso wake ulijaa tabasamu hadi kila mtu alishangaa. Watu wanasema mbona ni kama anacheka, mbona kama anatabasamu. Nikanamwambia Mungu nakushukuru kwa kuwa kila jambo ni mapenzi yako. Nimekuomba vingi, umenijibu vingi, lakini hili imekuwa tofauti, lakini bado wewe ni Ebeneza tu, huwezi kubadilika. Una sababu ya kuruhusu niwe hivi. Mungu ni mwaminifu. Mamangu tukampumzisha kwenye nyumba yake ya milele, ingawa ameacha alama kwenye maisha yangu, ameacha alama kubwa sana. Kuna muda namisi, lakini kwa sababu tunaamini kwamba siku moja tutakutana na wale ambao wamepumzika katika Kristo, najitia moyo. Ingawa kuna muda unaweza nikapitia maumivu, nikatamani kumweleza, nikatamani kumwambia jinsi ninavyojisikia na jinsi ambavyo natamani anikumbatie nimweleze, lakini unakuta hayupo. Lakini Mungu amekuwa faraja yangu katika hizo nyakati zote. Amenipa wazazi mbadala kama askofu wangu wa jimbo, babangu mzee Frederick Sumaye, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, amekuwa faraja sana kwenye maisha yangu, na ni baba ambaye niseme amechukua nafasi ya baba na nafasi ya mama. Nafasi zote anazimiliki yeye, kwa sababu ni baba ambaye amekuwa pamoja nami kwenye namna yoyote ile, iwe ni kifedha. Babangu mimi nikimwambia baba nisaidie kiasi fulani, yani hata dakika mbili zipiti, labda achelewe kuona message. Na mimi ni muoga sana wa kuombaomba hela. Kwa babangu ananijua nikiomba ni kwamba nina shida kweli.
Na kuna wakati baba sio mpaka nimuombe, kuna wakati yeye mwenyewe ananitumia, ananibeba kama mtoto wake. Mwanangu, mimi ni baba yako, ukiwa na shida yoyote niambie. Kwa hiyo babangu nikiwa na shida yoyote namwambia, ingawa mimi ni muoga. Naweza nikaandika message labda baba naomba shilingi 50,000. Nikaomba hiyo, nikiandika hiyo message naifuta haraka. Ni muoga sana, yani mimi kuomba siwezi. Kuomba siwezi. Kwa hiyo babangu amenizoea kwa namna hiyo. Akishaona message yangu, yeye anafanya zaidi ya kile nilichokiomba. Na namshukuru sana Mungu. Naomba nirudi kidogo nyuma. 2018 mwezi wa 9, naomba nianzie kwenye safari ya ujauzito. Naomba nirudi kidogo nyuma. Baada ya kupata ajali, mimi na mume wangu tulichukua muda mrefu sana hatukushiriki tendo la ndoa, kwa sababu wote tulikuwa wagonjwa, hasa mimi. Kutoka mwezi wa 10 tulipofunga ndoa mpaka mwezi wa 12 sisi hatujuani. Na tunaishi nyumba moja, kwa sababu kila mtu anatambua maumivu ya mwenzake, wala hakuna mtu aliyekuwa anamwelewa mwenzie vibaya. Lakini kabla ya hapo pia nilitoa sadaka. Nikamwambia Mungu, siku tukishiriki tu tendo la ndoa, Mungu naomba nipate mimba. Nikatoa sadaka. Tulivyofanikiwa, tulivyopata nguvu ya kwenda kanisani, nikatoa sadaka kwa imani. Moyoni mwangu tu nilizabirimia, hata mume wangu hajui. Nikatoa sadaka, ambia Mungu, naomba yule Debora mwaka huu aonekane kabla ile siku ya ajali, kabla ile tarehe ya ajali, ili ile tarehe isiwe na kumbukumbu mbaya, mtoto afute lile kovu la machozi. Kwani Mungu ni mwema. Baada ya wiki chache, baada ya kushiriki wiki chache baadaye, nikajihisi kama vile siko sawa. Nikaenda kwenye vipimo tena, nilienda tu kwa rafiki yangu ana duka la dawa, nikamwambia unahitaji nipime, nina mimba, bora kama sijielewi. Na nimwambia Mungu, nataka siku fulani mimi nakuaga na maombi ya ajabu, siku fulani nipate mimba, siku fulani, tarehe fulani, naomba Mungu nipate mimba. Kwa hiyo baada ya kushiriki tendo la ndoa nikamwambia mume wangu mimi na mimba. Kabla hata sijaenda kupima. Yaani baada ya kushiriki tendo nikamwambia mimi na mimba. Akacheka akaniambia, acha mambo yako ya ajabu wewe. Nikamwambia kweli mimi na mimba. Akaniangalia, unajua alicheka. Unajua wanaume, mume wangu sio mwongeaji. Na hana maneno mengi. Nikamwambia kweli mimi na mimba. Basi siku hadi siku, kila siku naambia unajua mimi na mimba. Unajua mimi na mimba Debora. Anambia acha mambo yako hiyo. Naambia kweli, si utaona? Yaani mwaka huu hautapita, lazima Debora azaliwe. Basi sikuwa naenda kupima, sikumwambia. Na ni baada kama wiki mbili tu tuliposhiriki tendo la ndoa, wiki mbili mimi nikaenda kupima nikiwa na imani kwamba nina mimba. Kweli nilipopima, rafiki yangu kaniambia, Flora hongera, kanionyesha kipimo. Wakati hata sijui kwamba kipimo hiyo inakuaje, akanielekeza sema tayari una mimba. We, nilifurahi nakwambia. Wakati tunaishi sehemu moja wanaita Geta kwa baba mkwe wangu. Tukafika, nikaa nimeenda Geta Sam kwenye nanili huko duka la dawa. Kwa hiyo nikachukua boda haraka mpaka kwa mume wangu. Nilipofika kule kwa mume wangu nikaambia, nilikwambia toka siku ya kwanza mimi na mimba. Kipimo hichi hapa nina mimba. Ana kweli, kaambia ndio. Kwa kweli ilikuwa ni furaha sana, ilikuwa ni furaha ya ajabu. Baada ya hapo naona yeye akamwambia baba yake. Kwa kweli ilikuwa ni furaha. Nikawa mimba kabla nikiwa na miezi kama nafikiri kwenye miezi 4 nikaa nimeondoka, nikaa nimehamia KATESH. Kwa sababu nilikuwa najitolea huko KATESH, nikaa nimerudi huko, nikaa nimeendelea kujitolea KATESH.
Nimekaa nimelelea mimba yangu huku, na nikiwa na miezi 4 ndo nikaanza kliniki. Nilipofika bwana kwa mara ya kwanza nilikaa kwenye foleni ya wajawazito wanaoenda kukatiwa kadi. Yaani watu hawaamini, labda walijua ni mtoto. Kwa sababu mimi peke yangu ndo nilikuwa na kimo kidogo. Nilikuwa na kimo kidogo, sikuwa mrefu, nilikuwa mdogo mdogo. Kwa hiyo manesi wakanipima, yani kwanza sasa yani tumbo yani wanasema kweli jamani kuna muujiza. Tumbo, unajua mimi ukiniangalia tumbo, wanapima kweli ana mimba. Kwenda kupima wakajiridhisha na wao, wakanipima na ultrasound, kweli nina mimba. Basi baada ya hapo nikaanza kliniki, wakaendelea na vipimo. Sasa madaktari wakanishauri wakasema, sasa Flora, kwa hali yako wewe itabidi ukifikisha miezi 7 tukufanyie siza, upasuaji kwa sababu ya hali yako. Nikaambia kwa nini mnifanyie? Mimi nitajifungua kama wanawake wengine, nitatimiza miezi kama wanawake wengine, hata kama nitafanyiwa siza, lakini sio premature. Miezi 9 nitajaza kama watoto wengine wanavyokuwa, na mtoto wangu atakuwa hivyo hivyo. Madaktari wakacheka wakasema basi sawa, ikifikisha miezi 7 tutakupima ili tuone mtoto kama ana sehemu ya kuendelea kukua. Nikaambia sehemu ipo tena na itabaki.
Ipo na itabaki.
Na itabaki. Madaktari sasa walicheka sana, yaani wewe. Basi nikaondoka, nahudhuria kliniki kila mwezi. Yaani unajua vile nikiwa kwenye foleni ya wajawazito, wenzangu ni kama wananishangaa mimi. Wananishangaa. Yaani wananishangaa. Sasa hawaelewi nina ujauzito au sina. Maana nina miezi 7 lakini tumbo halionekani. Halionekani. Na wakati najitolea hospitali ya Tumaini kama na ninaenda kama yani ninaenda kazini kama kawaida. Nilikuwa na hospitali ya Tumaini. Wakati nilikuwa najitolea kama afisa wa maendeleo ya jamii kata ya Ganana. Kwa hiyo nilikuwa nahudhuria kazini kama kawaida. Na enzi hizo bwana, nilikuwa na mkurugenzi mmoja mzuri sana anaitwa Kibasa. Alikuwa mpaka anakuja kunitembelea ofisini. Jamani Flora, unaendeleaje? Hauteseki? Kama unateseka wewe unaondoka mapema. Ikifika saa 6 omba ruhusa kwa mtendaji. Mtendaji na alikuwa mzuri sana, anaitwa Dada Eliza. Sasa hivi amehamia yuko Dar es Salaam. Ni mtendaji wa kata ya Ubungo pale. Yaani alikuwa mdada mzuri. Flora uteseki, nenda nyumbani kapumzika. Anambia mimi sina shida. Mimi sina shida, tupige kazi. Yaani watu wananishangaa, wananiambia wewe una miezi ngapi? Wewe kweli una miezi 7? Sasa kwa dadangu nilikuwa namueleza ukweli huyu Eliza ambaye alikuwa kiongozi wangu mtendaji. Naambia dada kweli. Yani hata manesi hawaamini, tumbo ni kadogo lakini miezi Nikafikisha miezi 9. Sasa nikawa nimeenda hospitali fulani, sintaisema. Nikaenda kwa ajili ya ni hospitali kubwa ili nikute madaktari bingwa ambao watanifanyia upasuaji, kwa sababu kwa vyovyote kujifungua kawaida sintaweza. Basi nikaenda hiyo hospitali wakanipima, baada hapo wakanipa tarehe ya siza. Ilikuwa ni tarehe 11 mwezi wa 9. Sasa nikawa nimesogea kwa ndugu karibu na hiyo hospitali. Tarehe 8 bwana, tumbo likachachamaa, tumbo linaniuma, tumbo linaniuma, ikabidi nipeleke hospitali na hiyo familia. Tulipofika wakati hata kabla ya hiyo, mimi mtoto wangu bwana toka tumboni. Mtoto wangu nilikuwa naongea naye, naambia mwanangu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Yani umpende Mungu, umtumikie Mungu, wewe ni nabii wa Bwana. Debora mwanangu nakupenda. Na vile anavyocheza muda wa maombi, naambia mwanangu sasa hivi usicheze, tunaomba. Ni muda wa kucheza na ni muda wa kuomba. Hachezi. Nikimwambia hivyo hachezi. Na nikiwa kanisani muda wa maombi, naambia mwanangu usicheze, sasa hivi tunaomba, hachezi. Muda wa sifa, naambia mwanangu sasa hivi ni muda wa sifa, tucheze. Cheza mwanangu, anacheza kweli kweli. Mtoto anakanyaga kanyaga hivi.
Kwa hiyo nimemfundisha toka akiwa tumboni. Niambia mwanangu, wewe ni mtumishi, wewe ni mtu mzuri, wewe ni wa thamani, wewe utapata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Yaani nikaa namtamkia mazuri, namshika tumboni, nashika tumbo, namwombea. Na nikimwambia ni muda maombi ananyamaza. Basi naambia kama hajacheza unakuta hajacheza masaa muda umeenda, naambia mwanangu nimekumisi eti hebu cheza, anacheza. Kwa hiyo nilikuwa nimezoea kuzungumza naye. Kwa hiyo ikafika siku hiyo tarehe 8 nikapeleka hospitali. Tulipofika hospitali bwana, nikapokelewa vizuri, nikaenda wodini, wakaanza kunifanyia maandalizi kwa ajili ya kwenda theater. Kuna yani process zote, unawekewa catheter ya mkojo, unawekewa drip na nini na nini, maandalizi yote yalifanyika. Sasa mhudumu wa kule theater akamekuja akanifanyia counseling. Nikamwambia usijali, mimi siogopi Siza, maana Mungu wangu yupo pamoja nami. Siogopi, usiwe na wasiwasi. Akawa ananitia moyo, usiogope. Nikamwambia mimi siogopi. Nilikuwa jasiri, nikasema Mungu yupo, aliyenitoa sehemu zote hizi, hata sasa atanitoa. Basi bwana, nikapelekwa theater. Tulipofika theater kulikuwa na vyumba kama vitatu mpaka ufikie sehemu ya upasuaji. Sasa tulipofika tu chumba cha kwanza, yule nilienda naye akaniacha hapo, yeye akaingia kwanza kwa madaktari, kulikuwa na madaktari kule ndani. Nikashangaa ametoka akasema, Flora, kwa leo tumeahirisha Siza, hatutakufanyia upasuaji. Nikasema kwa nini? Akaniambia kwa sababu HB yako ni kidogo, una damu kidogo. Kwa hiyo fanya namna ndugu zako waje watoe damu ndio tukufanyie upasuaji. Nikatokwa na machozi, nikamwambia ndugu zangu hakuna aliye karibu na wote ni wana hali ya chini, nauli ya kuja huku watapata wapi? Akaniambia ndio hivyo, hatuna namna, hatuna damu hapo hospitali. Kwa hiyo fanya namna ndugu waje. Nikasikitika, wakanirudisha wodini. Tulipofika wodini wakanitoa ile katheta ya mkojo, wakatoa drip, wakaniachia tu kanyula. Nikaanza kuwaza nitafanyaje? Nitafanyaje? Nikiwaza ndugu, nikaanza kupigia baadhi ya watu, jamani nahitaji, kila mtu ananipa uzuru. Haitawezekana. Hata ndugu ambaye ni wa karibu kuna hospitali, watu wakubwa tu, wengine ni wachungaji, ambia nao shida ya damu, wameniambia damu. Wasema sasa Flora tutafanyaje? Tutampata nani? Unakuta yani hakuna sehemu, nikapambana huko na huko, sipati mtu akuja kutoa damu. Nikapiga simu kwa mamangu mdogo ambaye ni ndugu tu, alikuwa ni nesi wa sehemu fulani. Huyo nesi nikamwambia operation imeahirishwa kwa sababu ya damu. Akasema hebu ngoja nimpigie nesi moja ambaye yuko Tumaini, ambaye anahusika na damu. Akampigia huyo nesi anaitwa Philomena. Akamwambia bwana, unajua Flora ameshindikana kufanyia upasuaji kwa sababu ya damu. Akasema damu inawezekanaje? Ngoja tuangalie hapo tufanye namna kumsaidia. Lakini sasa hiyo mama mdogo akasema nipe namba za huyo daktari ambaye anasema hakuna damu. Jukumu la kutafuta damu ni la mgonjwa kweli? Mama mdogo akampigia kumbe simu daktari. Daktari kumbe ile ilikuwa kwenye saa 9 hivyo operation ilivyoahirishwa, na wakaniambia mpaka ndugu waje. Kwa hiyo mimi nilivyorudishwa wodini nikapewa chakula na wifi yangu, mimi nikaa nimekula ugali. Nikaa nimekula. Na mambo ya damu si nikaa nimekula, lakini nahangaikia na damu, namna kupata damu. Ndio mida hiyo ya saa 11 mama mdogo nilivyoongea naye akampigia daktari, yule daktari akaja kwa hasira. Akaniambia wewe, kwa nini umetoa namba zangu kwa ndugu zako? Haya. Akamwambia manesi, muandaeni. Muandaeni tunaenda kufanyia upasuaji. Ehe. Wakaanza kupambana kuniwekea tena katheta. Ndugu, katheta inauma kwa wamama wale ambao watakuwa wamepitia kwenye hali kama ya kwangu, watakuwa mashahidi. Katheta inauma vibaya mno. Yaani, alafu sijui walikuwa wananiwekea katheta ni wanafunzi, sijui, maana hiyo hospitali ilikuwa na wanananilia manesi na madaktari. Kwa hiyo nikawa nateseka, hawaweki, ni maumivu, wanahangaika, sijui ni njia hawapati. Yule daktari anakuja bado tu.
Anaondoka narudi bado tu. Baadaye yenye taa yao ilikuwa haionyeshi vizuri, wakana nimulikia sasa, daktari anamulika na simu, juu kidogo, chini chini chini. Yaani ilikuwa maumivu ambayo ni Mungu tu anajua. Basi baada ya hapo wakamaliza kuniwekea katheta, wakamaliza kuniandaa. Wakati huo nashindwa kuuliza damu imepatikana, naogopa kuuliza. Mimi nikamwambia tu daktari, alafu mimi nimekula. Akasema utajua mwenyewe. Na kwenye na nilihuruhusiwi kula. Yaani mimi walivyoniambia na nilivyofika hiyo asubuhi wakaniambia umekula, nikaambia sijala, wakasema basi tunakufanyia. Kwa hiyo mpaka hiyo saa 9 nilikuwa sijala. Kwa hiyo baada ya operation kuahirishwa mimi nikaa nimekula. Walivyomaliza ile niko kwenye hicho kitanda, akasema haya, hamia kwenye hicho kitanda kile ambacho sasa natakiwa nipelekwe nacho theater. Nikamwambia daktari siwezi. Sasa mimi sikafupi hivi, namna ya kufikia ile kitanda yenyewe inalingana na mimi. Akaniambia huwezi nini, mzima kabisa wewe. Wewe mzima hivi huwezi nini? Panda bwana. Manesi ikabidi waseme daktari kweli hawezi. Kwa hiyo akaambia ngoja tumsaidie. Wakatoa ile kitanda ambacho kiko karibu na kitanda changu, ile ya theater ndio wakakiingiza. Kwa hiyo mimi wakanihamisha. Haya, hapo ndo naenda theater. Yule daktari kwa hasira akachukua ile, akashika ile kitanda akaanza kuiburuza. Wakati hata sijafunikwa vizuri, manesi wakaanza kunikimbiza kwa nyuma, wakanirushia ile shuka, wakanifunika, wakanirushia shuka ili angalau wanisitiri, maana nilikuwa na shuka moja tu ambayo imeishia kifuani. Wakanirushia. Daktari huyo akaenda na mimi mpaka theater akiwa na hasira njiani, yaani alikuwa tunapita kwenye corridor, ni kwenye corridor tunaenda, ni yani nikaa nimefunika uso wangu kwa aibu na nalia tu, maana tuko kwenye corridor theater, kulikuwa na theater mbili, yani ya ndani na ya nje. Mimi wakawa wameenda kunifanyia hiyo ya nje ambayo tulikuwa tunapishana na watu nini, yani acha, nikanalia. Nika mwanzoni kweli nilienda kwa amani, ila hii ya mara ya pili ikageuka kuwa majonzi. Tulipofika theater wakaingia wenyewe, sijui wakaongea nini. Mmoja ndo akaja, nikamwambia tena, nikaachana na huyo daktari, nikamwambia tena mwingine, ujue mimi nimekula. Akamwambia, tulipoingia theater akasema jamani, unajua amesema anasema amekula. Akasema atajua mwenyewe, atajua mwenyewe. Basi madaktari baadaye nikaingizwa kwenye hicho chumba, wakaanza kuniweka vizuri kwa ajili ya upasuaji. Yani unalala kwa mgongo. Wakanifunika na nini na nini, wakaniandaa. Wakati wao wakawa wameondoka sasa kwenda kunawa mikono na kuvaa gloves na kujiandaa. Rafiki yangu, moyo wangu ulijaa hofu ya mauti mwanzoni, naona kama nakufa, maana si yani naona kama watu wote wananichukia mimi sasa, wale na wananifanyia upasuaji. Nikasema Mungu, mimi nitafanyaje? Mungu nitetee. Mungu umenitoa kwenye vitu vingi. Mungu usikubali nikawa kuna wazo linakuja hivi nikifa huyu mtoto ataishije? Yani naanza kuwaza ujinga. Nikasema hapana, sitakufa, sitakufa. Ewe imani ulioniponya kwenye baiskeli, naomba urejee. Imani ulionitoa kwenye ile ajali, naomba urejee. Imani njoo, imani njoo. Yesu niongezee imani, Yesu niongezee imani, Yesu niongezee imani. Wakati wao nafanya maandalizi, nikawa nakataa hofu, nasema nakataa hofu kwa jina la Yesu, nakataa hofu, sitakufa bali nitaishi. Nikasema sasa naimba, napenda sana wimbo wa roho yangu na ikuimbie. Nikaimba ule wimbo wa roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Kwa hiyo ile wimbo ukawa unanipa nguvu, unanipa moyo kwamba Mungu ni mkuu, haijalishi, Mungu ni mkuu, hata sasa atanitetea, hata hapa nitavuka. Basi wakajizungusha, wakazunguka kitanda changu. Nikamsikia yule timekeeper anawaambia ndani ya nusu saa muwe mmemtoa mtoto, muwe mmemshona na mama. Wakaangalia mgongo wangu ili wanichome nusu kaputi. Wakaangalia haiwezekani. Kwa hiyo wakaniambia Flora, tutakuchoma nani GA ambaye ni sindano ya general, unalala usingizi kabisa, utambui chochote. Wakaniambia yule daktari yule akaniambia Flora utasali. Na yule timekeeper akaniambia Flora utasali, nikamwambia ndio nitasali. Akasema sali. Nikamwambia Mungu, nakuomba Mungu usiruhusu nife, nipe neema nyingine tena. Mungu ulinitoa kwenye ajali, naomba unitoe hapa, fanya kazi pamoja na madaktari, mimi niwe salama na mtoto wangu. Amen. Ile nasema amen, wakati walishatoa ile nani, wananiwekea sindano kwenye mshipa, nikalala. Ile tu nikasema amen, nikalala.
Nilipolala nikajikuta kwenye ulimwengu fulani ambao haukuwa wa kawaida. Ilikuwa ni sehemu ambapo pana kijani pika, yani kijani kibichi, kijani kibichi, maua mazuri, na kulikuwa na watu wazuri ambao walikuwa waongee na mimi, ila walikuwa na nyuso nzuri na wana nguo nyeupe. Mimi nikiwasemesha wao hawanijibu, wanatabasamu tu. Nawaambia tuimbe, nilikuwa nawaimbia tuimbe, roho yangu na ikuimbie. Na mimi ni kama nimekaa chini ya mti mzuri. Mti ni mzuri, yani ni mzuri, mti ni mzuri, una matunda mazuri. Mimi nikaa nimekaa hapa, nikaangalia, naangalia, nashika ua hili, naangalia, nashika ua hili, naenda kwenye mti, baadaye nikakaa, nikaa naimba. Sasa wale watu ni kama ni kama watu, lakini nyuso zao ni nzuri, alafu wana nguo nyeupe. Nika nawaambia eti hapa ni wapi? Mbona hapa ni pazuri? Wao wanatabasamu, hawaongei na mimi, ila mimi nikienda kwenye mti wananifuata, nikienda hivi wananifuata, nikikaa na wao wanasimama hapo. Nawaambia nikiwasemesha wanijibu, wanatabasamu tu vile ninavyoimba, yani wanaonyesha nyuso za kutabasamu. Nika naimba wimbo huu namaliza, nikaingia wimbo mwingine wa nani nini, mwamba wenye imara, mwamba wenye imara, nika naimba. Basi baadaye nikajikuta ni kama vile ni kama niko kwenye usingizi. Kwenye usingizi nika nasikia kitu kinalia ta ta ta. Nikafumbua macho. Nilivyofumbua macho ni kama mtu ambaye yani sijielewelewi, lakini nina ufahamu. Ni mbele yangu nikaangalia, nilikuwa naona watu kama kumbe kulikuwa na manesi wawili. Nilivyofumbua macho akasema wow, ameamka. Flora umeamka? Nikamwambia ndio. Nikawa katika ile harakati tu kufumbua hivi macho, nikamwambia nataka kutapika, nataka kutapika. Wakati kumbe ile nasikia tata ilikuwa nanili, nilikuwa ICU. Nilikuwa ICU. Nikauliza hapa ni wapi? Akasema hapa ni ICU. Wakanipa, nikamwambia nataka kutapika, wakanipa chombo. Nikainamia hivi nikatapika, nikatapika, nikajisikia vizuri. Ndo nikavuta, ndo sasa akili ikaanza kunirudi. Hapa ni wapi? Nikauliza hapa ni wapi? Wakaniambia hapa ni ICU. ICU. Nikaanza kuvuta picha, nikamwambia nimekumbuka. Mtoto wangu yuko wapi? Wakasema mtoto yupo. Nikauliza ni wa kike au wa kiume? Wakasema ni wa kike. Nikasema jamani, wao. Oh, nikafurahi. Asante Yesu. Asante Yesu. Nikauliza yule daktari fulani yuko wapi? Nikamtaja kwa jina. Wakasema yupo. Tena amesema ukiamka tumuite. Nikasema basi naombeni mniitie rafiki yangu. Wakaenda kumuita. Alipoingia tu, oh wow. Yaani utafikiri sio yule. Umeamka rafiki yangu? Umeamka rafiki yangu? Nikamwambia nimeamka. Umezaa mtoto mzuri. Akanipeleka wodini mwenyewe. Akanipeleka yeye taratibu, tukafika wodini. Yeye bila manesi. Yaani ingawa sio kazi yake, ni daktari bingwa huyo. Kanipeleka, akasema ngoja nikakuletea mtoto wako. Akaenda kuleta mtoto, amevalishwa vizuri, soksi, nini, kofia, amefunikwa na kabibisho cha kitoto kizuri. Akaniambia amependeza, nikamwambia amependeza, hongera sana. Akanisaidia kumnyonyesha, akasema mtoto ananyonya hana shida. Akamnyonyesha, nilipomaliza yeye ndo alinishikilia nimnyonyeshe. Akamaliza, akaniambia hongera, umezaa mtoto ni mzuri. Na nikiwa mjamzito nilitaka kabla sija mjamzito nikamwambia Mungu, naomba unipe watoto wazuri ambaye kila atakayemuona atasema watoto wako ni wazuri. Na Mungu nipe watoto warefu, wasije akasema ni mfupi kama mama yao. Mungu nipe watoto warefu. Kwa kweli daktari alikuwa wa kwanza kusema mtoto wako ni mzuri. Akasema mtoto wako ni mzuri. Basi mimi sijawahi kumchukia daktari. Toka tunaanza ile operation nilimwambia Mungu nipe moyo wa kumsamehe. Kwa hiyo nilishamsamehe hata kabla hajaanza upasuaji. Namshukuru Mungu alinipa mtoto wangu wa kike mzuri tarehe 8, ingawa kibinadamu operation imepanga tarehe 11. Mungu akaifanya tarehe 8. Atukuzwe Mungu. Ndio huyo mtoto ambaye ni mkubwa anaitwa Deborah aliyetabiriwa siku ya harusi. Baada hapo ndo Kwa hiyo nilipokuwa na hitimu, nikiwa na miezi 8, sorry narudi nyuma kidogo, nikiwa na miezi 8 ya Debora tumboni, nikiwa mjamzito, nilifanya mitihani. Nilifanya mitihani na nilifanya vizuri sana mitihani yangu ya chuo kikuu. Alafu nikiwa nimehitimu nikafanya graduation nikiwa na Debora akiwa na mwaka na miezi 4. No, na kwa nilikuwa na Mungu alinipa baraka double double kwa mara moja kuhitimu, lakini pia nilikuwa na mtoto. Hapo 2020 nikaendelea kukaa nyumbani, nikawa nimehamia Babati. Tulijenga Babati sehemu moja wanaita Riroda, ambapo ndo kwa mama mkwe wangu na ndio alikozikiwa. Tukawa tumejenga pale nyumba na nikawa nimefungua mgahawa pale Riroda. Mimi ni mwanamke mpambanaji. Pamoja na hii hali yangu, nilikuwa mwanamke mpambanaji. Niliamua kuacha kazi ya kujitolea ya kulipwa kidogo baada ya kujenga nyumba kule Riroda na familia na mume wangu. Tulipojenga nyumba tukahamia, nikafungua mgahawa. Kwa hiyo asubuhi naondoka, naenda kufanya kazi, narudi jioni. Hivyo nikafanya kazi. Mimi sipendi, pamoja na hali yangu hii niliyokuwa nayo, mimi sijawahi kuwa omba omba. Sijawahi. Na ni kitu ambacho nilikikataa toka mwanzo. Maana watu wenye ulemavu wamezoeleka kama omba omba, yani kama watu ambao hawajui kufanya kazi. Mimi nilikuwa nimekataa hiyo hali. Kwa hiyo nilikuwa napambana, nafanya kazi mgahawani, napika chai, napika vyakula, nikafanya hiyo kazi mwaka mzima. Baada hapo nikaona sasa nikiendelea kubaki kwenye hii kazi sintajulikana, kupata ajira itakuwa ni changamoto, bora nirudi niendelee kujitolea, maana tayari nina cheti changu. Kwa hiyo nikaamua kurudi Katesh, maana Katesh ni kama nyumbani. Nikaamua kurudi, ndio rasmi sasa nikaanza kujitolea Tumaini hospitali kama afisa ustawi. Nikawa nimejitolea na nikaa nimepangisha. Nikaendelea kujitolea hapo 2021 nikawa 2021 nikawa na mimba ya Godi ambaye ni mtoto wa kiume. Na kabla ya kuwa na mimba nilitoa sadaka, nikamwambia Mungu nataka mtoto wa kiume na awe mweusi kama baba yake. Nikamwambia Mungu nataka mtoto mweusi, maana huyu Debora ni mweupe, angalau tena kwa weupe amenishinda mimi, ila baba yake ni mweusi kiasi. Nikamwambia Mungu nataka mtoto mweusi ambaye atafanana na baba yake. Nikatoa sadaka. Mimi napenda sana kuweka agano na Mungu kwa sadaka. Kwa hiyo Bwana Mungu ni mwaminifu. Baadaye nikajigundua kweli mimi ni mjamzito. Nikaanza kama kawaida, na wakati sasa najitolea hospitali ya Tumaini kama afisa ustawi. Nikawa naenda kazini, lakini huku ni mjamzito na watu hawajawahi kujua, na wengine nafanya nao kazi ofisi moja hawajawahi kujua kama mimi ni mjamzito. Nikafanya kazi miezi 9 yote, hakuna anayejua, ni wachache sana, tena wanahisi. Waliokuwa wanajua ni manesi ambao wananifanyia kwa ajili ya kliniki. Bwana ikafika wakati nikasema ngoja nipime ni jinsia gani. Kupima jinsia kweli ni mtoto wa kiume. Akiwa tumboni. Kapima ni mtoto wa kiume. Nikaa namwambia Mungu, wewe kweli Mungu unatisha kama nini? Jamani, Mungu yupo. Mungu huyu. Mungu yupo. Na chochote tunachoomba anakifanya. Ndio maana anasema chochote uombacho aminini kwamba yamekuwa yenu. Basi Mungu akanisaidia, nikaenda kujifungua. Kabla ya kwenda kujifungua nikaenda kwenye hiyo hiyo hospitali ambayo nilijifungulia kwa mtoto wa kwanza. Nikaenda hospitali. Nilipoenda hospitali siku hiyo bwana, kwanza ni babangu alinifanyia mpango kwamba nitaongea na dokta fulani, uende hospitali utapokelewa ili wakufanyia vipimo. Babangu Sumaye akaongea naye yule daktari akamwambia mimi niko likizo ila nitamuunganisha na daktari fulani mwingine. Akasema sawa. Siku hiyo bwana nikaenda. Nilipoenda yule daktari ambaye yuko likizo akaniambia daktari yuko namba fulani, we sajili kama kawaida, msubirie namba fulani. Nikamwambia sawa. Nikaenda nikajisajili, nikaenda kwenye huo mlango wa hiyo chumba. Nikakaa, kuna daktari wa kike akawa amekuja. Alivyokuja akaniandikia vipimo, nikajieleza kwamba mimi nimetokea sehemu fulani, nimekuja huku, so nataka kuja kujifungulia huku. Lakini yule mtoto mimi Kwa ujauzito wa Gold nilikuwa nasumbuka sana, nilikuwa naumwa sana mara kwa mara na tumbo, tofauti na dada yake. Kwa hiyo nikafanyiwa vipimo, akasema sasa Flora, hatuna namna, itabidi tusubirie hata angalau zifike wiki 36. Basi lakini mimi wakati na yule daktari nilivyorudisha majibu, yeye akawa ametoka, nikabaki na nesi fulani ambaye ananifahamu. Mimi nikauliza eti huyu ndo huyu ni daktari ambaye ni bingwa kweli? Akasema so huyu daktari bingwa yuko upasuaji, yuko theater. Oh, katika ile harakati tunaongea akasema oh wow, bora anakuja yule pale, angalau hebu mshirikishe, kwa nini tumbo linakuuma? Ile anaingia tu hivi, tukamsalimia, yeye nesi akamsalimia na mimi nikamsalimia. Nesi kama akatupisha kidogo, ila anatoka tu na mimi nikamwambia samahani daktari. Akasema samahani nini? Wewe umeshahudumiwa wewe, unataka nini? Si umeshahudumiwa? Nikamwambia ni kweli nimeshahudumiwa, lakini nini? Naomba uondoke, toka nje. Mwingine. Nakwambia kaka Pasco, nilikosa miguu ya kutembelea, nilikosa. Yaani, na nilikuwa na mdogo wangu. Nikamwambia akanishika mkono. Nesi yule mwenyewe aliniambia pole mdogo wangu, pole, pole jamani. Pole. Mimi nikamwambia mna shida, lakini machozi yananitiririka. Nikaenda mpaka getini ile, nikamwambia mdogo wangu hebu naomba nikae. Nikakaa nikampigia yule daktari ambaye yuko likizo. Nikamwambia daktari, kweli kwenye hospitali yenu ndivyo mnavyohudumia? Nikalia, nikanalia, ndivyo mnavyohudumia? Kweli daktari anamjibu mtu vibaya hata hajanisikiliza. Nini kimetokea Flora? Tena sasa wakati tunaongea naye ile simu ikawa imekata. Mimi nikaondoka, tukapanda boda, tukafika mpaka stendi. Nikiwa stendi pale yule daktari akanipigia simu, yule ambaye yuko likizo. Flora nini? Hebu nielezee. Nikamwambia ilikuwa 1 2 3. We, sasa Flora nani kwanza wakati kumbuka wakati niko getini nikaa nimemshirikisha kwamba mnavyohudumia ndio hivi kweli mnavyo. Kwa hiyo kumbe yeye kama amempigia simu. Ndio yeye akanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia niko stendi. Samahani Flora, naomba urudi, rudi pale. Yule daktari amesema samahani, hajajua kama ni wewe. Naomba urudi pale tafadhali. Nikamwambia mimi sirudi. Mimi sirudi. Hapana Flora, usimwambie mheshimiwa Sumaye, usimwambie. Nikamwambia mimi sitamwambia. Kweli mimi babangu sije kumwambia, labda mpaka atakapoona kuja kuona hii interview au atakapokuja kusoma kitabu changu. Yaani sikumwambia. Akasema naomba urudi Flora. Nikamwambia mimi sitarudi. Na kuomba siku wewe ukirudi kutoka likizo mimi nitakuja. Akasema basi sawa. Basi baadaye alivyorudi likizo kweli yule baba ni mstaarabu, akanipigia simu yule daktari. Flora nimerudi. Nikamwambia sasa hivi naona kama vile sina shida sana. Kama tapata changamoto hapa katikati nitarudi. Ila tarehe ya Caesar ni tarehe fulani, kama pata kuwa na changamoto nitasubiri tu hiyo tarehe. Akasema sawa. Nikatulia. Kweli Mungu alinisaidia. Mpaka hiyo tarehe naenda kwenye Caesar sijapata changamoto. Nikafika bwana siku hiyo kwenye hiyo hospitali. Mapokezi nikapokelewa vizuri, nikapelekwa moja kwa moja sehemu ya mapokezi ya theater. Wakaniambia sasa siku hiyo nimefika tu nimeingia hivi, ni kama vile watu mimi ni kama kitu cha ajabu. Madaktari wa kike wananishangaa. Yule daktari alinifukuza aliniambia toka hapa, ni wa kiume. Sasa nikashangaa daktari wa kike, yani madaktari wananishangaa. So unajua wanawake ndo wanakuaga na madharau. Wananishangaa, ni kama vile wananionyesha dharau. Nikasema Mungu wangu, nini tena hiki Mungu? Daktari alinipokea vizuri. Akanipima pale pale, akaniambia sasa, akananitania, mtoto wako wa kwanza ni wa kike kiume? Akaambia wa kike. Akasema huyu ni wa kiume, hongera. Akaambia asante, hongera sana. Kunihoji maswali, kuniweka vizuri. Akaniambia sasa kuna mwingine yuko theater, akitoka tu tutakuingiza wewe. Si hujala? Nikamwambia sijala. Maana mimi sijala kwa sababu najijua kwamba mtu wa operation huwa hali. Ndio maana siku ile nilivyokuwa kwa Deborah, nilivyotoka tu, nilivyopata tu ufahamu atukuzwe Mungu, nilitapika nikiwa najitambua. Ndio wana kitu wanachokiepuka. Basi akaniambia sawa. Baada ya kuchukua vipimo kila kitu, wakanipeleka kwenye chumba ambacho ni cha mimi peke yangu ili nisubirie niingie theater.
Siku nilienda na mamangu mkubwa yule uliyomuona Selina, pamoja na dadangu moja anaitwa Nuru, anaitwa Nuru Konga ambaye ni afisa maendeleo wa hapa Hanang. Ni rafiki yangu sana, mwambia dada naomba unisindikize. Kwa hiyo siku tulienda nao mama pamoja na huyo rafiki yangu. Tulivyo wakati nasubiri pale, alikuja daktari mmoja wa kike. Akaniuliza, akaniambia wewe ndo nani? Nikamwambia mimi ni Flora. Kwa mara mwisho ulikuja kwenye hospitali lini? Nikamwambia mwezi uliopita. Ehe, ulihudumiwaje? Nikamwambia mbona sikuelewi. Huelewi nini? Si ulisema ulikuja hapa? Walikuhudumia vipi? Nikamwambia daktari sijakuelewa. Akatoka nje. Vita ikawa imeanzia hapo. Nikasema Mungu leo. Mungu wangu, Mungu nitetee. Naomba tu Mungu nitetee mimi. Mungu nitetee. Basi baada ya muda dadangu yule dada Nuru akameingia, ananitia moyo, anambia mdogo wangu mimi nimefanyiwa siza 3. Tena nyingine ya 4 niliumwa tumbo. Usiogope utakuwa salama. Kaambia dada nitakuwa salama, ila naogopa madaktari. Mbona kama vile hawapo kawaida, naogopa. Akaniambia usiogope mdogo wangu, Mungu yupo. Mungu yupo. Wakati wameleta fomu, nikamwambia dada nisaidie kusaini. Dada yule akasaini. Nikamwambia niitie mama, akamwita mama. Mama huyu mamangu mkubwa sasa, huyu laja huyu akaomba. Nikamwambia mama naomba uombe. Akaomba, akaniambia mwanangu usiogope. Kaniachia mstari wa katika Joshua mstari wa kwanza mlango wa Joshua mlango wa Joshua 1 mstari wa 7 unasema usiogope, nitakutangulia mbele yako. Nikamwambia mama niombe, naogopa madaktari. Akaniambia usiogope mwanangu, utakuwa salama. Basi akaniombea. Akaja mnani mkaka moja ambaye naye ni muuguzi wa hapo. Akaniambia Flora, nakuwekea catheter. Kwanza kaniwekea drip, kamaliza drip alishaniwekea muda, wakaja kuniwekea catheter. Walivyokuja kuniwekea catheter, nakwambia catheter yani sijui size ni kubwa, ni kwamba maumivu ni makali. Yule dada naye alikuwa pale, akamwambia yule dada daktari yule aliyekuja mara kwanza akaambiwa hivi, aliyeniuliza ulikuja hapa mara mwisho lini? Alikuwa pale, namwambia mwekee hivyo. Mwekee hivyo hivyo bwana. Akamwambia kweli daktari, hii haingii size na itakuwa ni kubwa. Wakati huo maumivu ninayosikia paka natokwa na majasho. Paka natokwa na majasho. Naumia, naumia, naumia. Yaani paka majasho, paka natokwa na majasho. Baadaye mwishoni ndo akaenda kutafuta katheta, akatoka. Paka anarudi, yule kaka bahati nzuri ameshafanikiwa, ameniwekea. Lakini niko maumivu, maumivu, maumivu. Yaani maumivu ni makali. Akawa amerudi, umefanikiwa. Akaondoka. Akaingia nesi moja. Yule nesi akasema, we Flora uko hapa? Nikamwambia niko hapa. Unanikumbuka? Nikamwambia sikukumbuki. Mimi nilikuwa hospitali ya Tumaini. Nikamwambia mimi sikukumbuki. Nikamwambia dada ndo uko hapa? Akasema niko hapa. Nikamwambia dada, naomba usiniache. Naomba uwe pamoja na mimi. Akaniambia mdogo wangu, naondoka saa 12 ndio hii mwenzangu ameshanipokea. Nikamshika mkono, dada usiniache. Subiri nitoke theater na kuomba. Namuogopa huyu daktari, naomba unisaidie. Akaniambia mdogo wangu, sitaondoka, nitakusubiria. Nikamwambia mimi hata kama sijitambui, nikitoka tu theater wewe uondoke. Akaniambia sawa. Basi baada ya hapo nikapelekwa theater. Nilipofika theater, wakati huo nilimsikia wanamwambia daktari, alikuwa daktari wa kike. Nikawa nawasikia sikia wanasema, dokta fulani ndo anaingia saa hizi, dokta fulani ndo anaingia. Basi nikapelekwa theater. Nilipopelekwa theater, nilivyolazwa kwenye ile kitanda, yule daktari akaingia tena. Yule aliyeniambia kwa mara mwisho ulitibiwa lini hapa, Akaingia, amesimama kwenye, mimi si nimelala hivi kwa mgongo, akasimama hivi pembeni yangu, amekunja mikono yako hivi, akaniambia eti wewe Flora, ulivyopanga kwamba unakuja kufanyiwa siza hapa, ulimpanga daktari nani akufanyie? Umemwandaa daktari nani? Nikamwambia hivi, daktari una shida gani na mimi? Umenifuata kwenye ile chumba, nimenyamaza. Umeona nifuate theater? Hii sehemu ni sehemu ya kuzungumza hayo. Kwani unakuwa hivyo? Mimi na wewe tumekutana wapi? Sikujui, hunijui. Mimi na wewe tumeonana leo. Una shida gani? Nikanalia, una shida gani? Naomba uondoke. Ondoka. Toka nje. Toka. Akaondoka. Alivyoondoka akaingia yule nesi. Kwa sababu mimi nikawa nalia kwa sauti, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Yule nesi akaingia, Flora nini? Nikamwambia ni huyu daktari amenifuata mpaka huku. Akaniambia, akanikumbatia, mdogo wangu usiogope, Mungu atakutetea, sawa? Nikamshika mkono, dada, nisikuachie, usiniache, usiniache dada, usiniache. Akaniambia siwezi kukuacha mdogo wangu, nitakusubiria, nilishakuahidi, sawa? Basi yule dada baadaye nikamwambia sasa dada, nisaidie kitu. Akasema kitu gani mdogo wangu? Nikamwambia nisaidie, huyu daktari anayekuja kunifanyia upasuaji simtaki. Simtaki daktari wa kike, namtaka daktari wa kiume. Kama hayupo nirudisheni wodini. Maana yule alikuwa ananisumbua sumbua ananiumiza umiza moyo ni wa kike, huyu tena aje wa kike? Kwa hiyo nikasema simtaki, nataka wa kiume. Akasema ngoja nikawaambie. Basi akaenda kuwaambia. Uzuri moja kweli walitii, wakaniitia daktari wa kiume. Daktari kweli akaja. Walipofika sasa wakaniambia Flora, hatutakuwekea GA kama mwanzo. Kwanza wakaniuliza, mara ya kwanza ulifika hapa ulifanyiwa nanili, uliwekewa sindano gani? Nikamwambia niliwekewa, nilitumia GA. Wakasema basi itabidi tutakunusisha. Basi baada ya hapo madaktari wakawa wamekuja, akiwemo yule yule ambaye alikuwa ananijeruhi jeruhi moyo. Kumbe kazi yake ni kupokea mtoto pale theater, lazima awepo. Na nikamwona kabisa yupo kwenye jopo la madaktari. Lakini nikamwambia Mungu, wewe ndio utakayenilinda. Basi yule daktari, wale wengine wa madaktari wa usingizi, daktari wa usingizi akaninusisha. Ile kabla sijalala, kwanza wakaniambia utasali, nikasema nitasali, wakasema sali. Wakati nasali wakaniambia vuta na pumzi, vuta pumzi, wananinusisha hivi. Navuta pumzi na pumzi. Yaani nikiwa bado na huku nasali, ingawa sikuwa na utulivu kama mwanzo. Kama ile operation ya mwanzo. Kwa sababu nilikuwa nasali huku wananiambia vuta pumzi, kwa hiyo nilikuwa na mahangaiko, hata nafsi yangu haikuwa na utulivu. Basi nikawa navuta pumzi, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Wakati bado hata sijalala na lengo lao ilikuwa nipate usingizi, yani daktari yule akanipasua. Yaani akanichana angali bado mimi ni mzima hivi. Kwa hiyo alivyonipasua nikapiga kelele, Yesu, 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 Yesu. Kwa hiyo wakaanza kulumbana wao kwa wao. Kwani yani nafikiri yule wa yani sijui nini kilitokea, wakana lumbana, mimi nikalala. Lakini nilipata maumivu mpaka niliruka. Niliruka kitandani, wakanikamatia chini. Niliruka ile nimekaa, Yesu naumia, naumia, naumia. Wakanirudisha, wakanirudisha, wakaanza kulumbana wao kwa wao. Nikalala. Nilivyolala sikujua kilichoendelea. Mwisho nikaja kupata nikapata ufahamu mdogo, nikamsikia dada Nuru alikuwa ananiita mdogo wangu, mdogo wangu Flora, mdogo wangu. Ndo nikakurupuka, nikasema nikafumbua macho, dada, yani kama mlevi fulani hivi, dada. Akaniambia umeamka kipenzi. Yani dada yangu ana upendo, na hapo pembeni kwa dada Nuru pamoja na mamangu huyo mkubwa. Umeamka? Nikamwambia dada, Hapa ni wapi? Akaniambia hapa ni wodini. Ah, asante Yesu. Nikamuuliza sijapelekwa nani theater nani ile ICU we? Akasema ulipelekwa kidogo mdogo wangu, ulipelekwa tu kwa muda mchache, ila kwa sasa uko wodini. Asante Yesu, asante Yesu. Nikanamshukuru Mungu. Basi baada nikauliza mtoto yuko wapi? Wakasema mtoto amepata changamoto kidogo, yuko kule, ila mtoto yuko salama. Basi sawa, kwa usiku sikupewa mtoto, mpaka asubuhi sikupewa. Mchana ndo nikaletewa mtoto kazuri, mtoto mzuri, yani ni mweusi kama nilivyomwomba Mungu, mtoto mweusi. Kwa kweli ninamtukuza Mungu, heshima na utukufu zimrudie yeye, Mungu ambaye anajibu, Mungu ambaye anasikiliza, Mungu mwenye upendo, Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Kama Flora anaomba mambo ya nasemaga mambo ya ajabu namna hii, vitu vidogo, rangi, na Mungu amempa. Je, anayeomba kubwa si zaidi? Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu alinitendea akanipa mtoto, na kabla ya nikiwa hata sijawa na mimba nikamwambia Mungu, ukinipa mtoto wa kiume mweusi nitamuita Godlisten. Maana yake wewe umenisikiliza. Kwa hata toka tumboni, akiwa tumboni naambia mwanangu, wewe utaitwa Godlisten. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nani tu mtoto alipoletwa tu kwenye kadi nikasema ni Godlisten. Mpaka leo, mpaka kesho atakuwa Godlisten. Mungu amesikiliza. Mungu amenitendea mambo makubwa ya ajabu. Lakini ni elfu nani nikaanza kupata changamoto ya nani, wakati huo mtoto akawa anaumwa mara kwa mara, Godi. Toka akiwa na miezi 3 hivi anaumwa. Mtoto yule akawa anasumbuliwa, anaumwa, anaumwa, analazwa Tumaini, anaongezewa damu, anaishiwa damu, yani mara nini, changamoto changamoto, mpaka akiona akachelewa kukaa, akachelewa kugeuka, mpaka miezi 9 mtoto ni mgonjwa mgonjwa, hakuna siku ambayo yani mtoto ni amedhoofika. Kwa hiyo yule mtoto akaja akawa jaribu, ni kama jaribu na mimi na hali yangu hii, na kama unavyoona mgongo wangu ulivyo, unakuta usiku kucha tunasaidiana na mume wangu pamoja na binti wa kazi. Naumia kama mzazi, maana mimi ndo ninayemnyonyesha, ndo ninayekaa naye muda mrefu, mgongo unauma. Kwa kweli nikamwambia Mungu, mbona hivi tena? Ikafika wakati mtoto yule nikapewa rufaa, nikampeleka Seliani Arusha. Nilipompeleka Seliani Arusha, wakati huo kabla sijampeleka sikuwa na hela, maana sikuwa na ajira. Nilikuwa nalipwa shilingi 130,000 kwa mwezi. Sasa hiyo 100,000 nilivyoipokea tu nikasema mwezi huu tu nikiipokea hiyo hela lazima nifanyaje? Nimpeleke mtoto wangu kwenye hospitali kuu. Nikawa nilivyolipwa tu hela yangu hiyo mshahara wangu wa shilingi 130,000. Nikamwomba mdogo wangu mmoja anaitwa Etropia ambaye ni mtoto wa mama mdogo. Nikamwambia mdogo wangu, naomba unisaidie, nichangie, nataka nimpeleke mtoto Seliani Arusha. Akanichangia kweli, mdogo wangu alinipa 100,000. Ingawa hata hakuwa na kazi. Basi kuna kaka mwingine pia anaitwa Pastori, ni mhasibu hapo high school Nangwa, hapa Hanang. Kaka mmoja ambaye amekuwa akinisaidia sana, ambaye amenibeba sana, yani ni kaka ambaye naweza nikamwomba shilingi 5,000 akanipa 100,000. Ni kaka ambaye amenibeba sana, tukikutana popote anasimamisha usafiri wake, ananishika mkono, mdogo wangu, hii itakusaidia dada. Yani amekuwa kaka ambaye, kwa hiyo wakati nampeleka mtoto nikasema nimshirikishe huyu, nikamshirikisha kaka, akanipa na yeye 100,000, nikawa nimepata 300,000 na kitu. Nikamwomba mdogo wa wifi yangu ambaye ni mdogo wa mke wa mdogo wangu, tukaenda paka Arusha. Arusha bwana, tulipofika kulikuwa na kaka mmoja anaitwa George. Nikamwambia kaka George, utanisaidia kumpeleka na tuende na mtoto hospitali, maana mimi huko sio mzoefu. Akasema usijali. Nikamwambia sasa naomba unisaidie nitafutie lodge tulale ili asubuhi tudamkie hospitali. Akasema sawa. Tulipofika kweli akatuandalia lodge tukailipia. Kwa hiyo tukafikia lodge. Sasa kaka jinsi alivyo yule George alivyomwangalia mtoto akasema, Flora, mtoto hapana.
Naomba tumpeleke sasa hivi hivi, hatuwezi kukaa naye hapa. Hamwezi kulala na huyu mtoto hapa. Kwa hiyo tukaacha mizigo hapo, ilikuwa karibu na hospitali, tukaenda hospitali. Tulipofika hospitali tukapokelewa vizuri na nini, kuingia kwa daktari, vipimo, majibu alivyorudi daktari yule akaniambia, Flora, tunamlaza mtoto. Mtoto anatakiwa alazwe. Nikiangalia hela imeisha. Yaani nimebakiwa tu na 60,000 peke yake. Nikamwambia daktari, hapana, naomba usimlaze, mpe dawa. Akaniambia hapana Flora, hatuwezi kumruhusu mtoto aondoke, huwezi kuondoka na huyu mtoto. Nikaanza kulia, mimi sina hela. Akasema Flora, huyu mtoto anatakiwa aongezewe damu, huyu mtoto anatakiwa awekewe oxygen, pumzi yake haitoshi, hatuwezi kuruhusu uondoke na mtoto. Nikaa nalia, nalia, nitafanyaje mimi? Akasema Flora, hata sisi ni wanadamu.
Hapo mume wako yuko?
Hapo mume wangu yuko nyumbani anapambana na mimi, nimeenda nimempeleka mtoto hospitali na wifi yangu, yeye anatafuta hela huku nyuma ili na atutumie hela nikiwa hospitali, maana wote tungeenda sehemu moja, nani angekuwa anahangaika na hela huku? Basi wakati huo akaniambia Flora, twende tukaongea na keshia. Akanipeleka kwa keshia, akasema hebu ongea naye kilugha, ni wa kikwenu eti, hebu ongea naye, hana shida. Yule dada kule akaniambia Flora, relax, hebu usilie. Usilie, mtoto lazima tumlaze. Una shilingi ngapi? Nikamwambia na 60,000. 60,000 hiyo hiyo inatosha. Akaniandikia, akaniambia ili uweze kufika wodini, mambo mengine ataendelea wodini. Kwa hiyo mtoto akalazwa, kweli wakanisaidia, nikapelekwa wodini. Nilifika tu mtoto wangu akaongezewa damu usiku huo huo, akawekwa oxygen usiku huo huo. Asubuhi daktari akapita raundi, wakamfanyia vipimo, wakasema Flora, itabidi huyu mtoto vipimo, baadhi ya vipimo tupeleke nje ya nchi. Nikasema kwa nini? Wakasema kwa sababu yani hatuelewi changamoto ni nini. Tumbo la mtoto ukiangalia ni kubwa, yani mtoto tumbo ni kubwa, kichwa ni kidogo, yani kiukweli alikuwa ni mtoto ambaye hatamaniki. Basi tukakaa yuko siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka siku 5. Siku yani mtoto usiku na mchana anapumulia oxygen, usiku na mchana. Ikafika wakati siku ya 5 nikamwambia Mungu, Mungu inatosha. Mungu, naomba huyu mtoto mchukue tu, nijue kwamba amepumzika. Mungu mchukue huyu mtoto, naomba tu nirudi na jeneza nyumbani, inatosha kuliko haya mateso, inatosha Mungu. Nikakumbuka kauli ya babangu yule mlezi ambaye alikuwa anasema utazikwa wapi, tutakuzika wapi? Unajua sio kwamba alikuwa ananichukia, ni muda wa maumivu eti unafika mpaka unatamani tu acha litokee. Nikamwambia Mungu inatosha, naomba kesho kutakapo kucha, naomba Mungu wewe umemchukua, mimi nirudi nyumbani, huyu mtoto anateseka, inatosha. Nilivyoomba hivyo nililia na niliomba kwa imani na kwa kumaanisha kwamba Mungu hakika nataka iwe hivyo. Huwezi amini, niliomba kwa muda mrefu sana iwe hivyo. Sikuomba apone, niliomba Mungu inatosha, mpumzishe tu, kwa sababu niliona mtoto wangu anateseka sana. Mtoto alikuwa hanyonyi, mtoto anateseka, mtoto ni mdogo miezi 9. Nikamwambia Mungu inatosha, na mimi jumlisha na hali yangu. Nikamwambia Mungu inatosha. Kama ni mtoto wa kiume, watu wameshajua kwamba mimi nimepata mtoto, inatosha. Watu wameshasikia kwamba nimepata mtoto wa kiume, inatosha, Mungu mpumzishe tu. Basi baada ya hapo nikapitiwa na usingizi kidogo tu, muda mchache sana, nikashtuka. Asubuhi ilikuwa ni alfajiri, nikaona mtoto wangu amechangamka, anacheza, lakini ana oxygen. Madaktari walipopita raundi wakasema wao, mtoto anaendelea vizuri. Wakamtoa oxygen, wakasema ngoja tuangalie angalie tuone anaendeleaje. Daktari akaendelea kupita raundi, baada ya muda akarudi, akampima tena, akamwambia Flora, mtoto anaendelea vizuri, kwa hiyo tutawaruhusu leo. Kama muujiza. Yani sio kama muujiza, ni muujiza. Sikuamini. Nikamwambia unasema? Akasema tunakuruhusu leo. Nilifurahi, nililia, nikafurahi, nikamshukuru Mungu kwa kweli. Baada hapo nikawa nawaza sasa namna kupata hela. Kweli mume wangu alikuwa ananitumia hela, ile zilikuwa zinaishia kwenye hela ya matumizi. Tuko nje ya ugenini na nini. Ama mume wangu alikita alichokuwa anapata anatuma anatuma, lakini tukawa tunadaiwa 650,000. 650,000. Sasa Machozi yakabaki tena kwenye 650,000. Tafanyaje Mungu mimi? Mungu mimi nitafanyaje? Nikamshirikisha afisa ustawi mwenzangu yule ambaye ulimuona leo. Nikamwambia, tunapenda kumuita bibi, bibi mtoto ameruhusiwa. Ingawa wakati yeye pia alikuwa anachangisha watu hela, ananitumia hela matumizi kule. Fanikiwa kupata 60,000 akanitumia. Basi akaniambia sasa, akaniambia hivi, Flora mtoto si yuko Compassion? Nikamwambia ndio. Hem, ngoja niongee na mkurugenzi wa Compassion. Akaongea naye. Alivyoongea naye, mkurugenzi mwenyewe alishangaa, mtoto ameumwa na amelazwa, sisi hatujui. Na mimi mwenyewe nilikuwa sijui kwamba Compassion wanasaidia. Wakasema hilo ni jukumu letu, mwambie atutumie deni, yani atutumie deni lote, yani atutumie document inayoonyesha deni. Kwa hiyo saa hiyo hiyo nikamwambia daktari, naomba niorodheshe kila kitu. Wakaniorozeshea, wakanipa, nikaipiga picha nikawatumia. Saa hiyo hiyo wakalipa, wakanipa na nauli, nikarudi KATESH. Mungu wangu, Mungu atukuzwe. Kwa kweli namtukuza sana Mungu sana. Naomba nimalizie kwa kupitia jinsi ambavyo nilipata ajira. Bwana, nikiwa katika hiyo hiyo mtoto nilivyorudi KATESH, nikawa kuna siku nilivyorudi kutoka hospitali sasa nikiwa na mtoto ndani ya huo mwezi, nikawa nimeona Mheshimiwa Waziri Gwajima anaongea mtandaoni, akataja na namba zake. Akawa ameongea sijui nini, akasema kama mtu ana changamoto, kuna changamoto kwenye jamii nipigie mimi. Nikachukua zile namba, nikamtafuta, nikamtumia message WhatsApp, nikamwambia mimi ni Flora Faustini, nipo Hanang', natafuta ajira, ni binti mwenye ulemavu, naomba nisaidie nipate ajira, nimesoma, vyeti vyangu nikamtumia na picha yangu jinsi mimi nilivyo nikamtumia. Kwa kweli namshangaa sana Mungu, na nikamwelezea maisha niliyopitia kwamba nilikuwa mlemavu, nilikuwa nimepata ajali, nikamtumia. Kwa kweli alijibu message yangu, akaniambia Flora, pole sana, hakika Mungu atukuzwe. Kwanza nikashangaa najibiwa na waziri. Kwa kweli ile yenyewe ilinipa yani furaha ya ajabu. Nikamwambia nisaidie nipate ajira, akasema mdogo wangu sitakuahidi, ila tuendelee kumwomba Mungu, nitapambana. Basi tukakaa, haikupita tena mwezi wa pili nikaona tangazo la ajira. Nilivyoona nikamrudia yeye, nikamwambia samahani mheshimiwa, naomba niunganishe na waziri anayehusika na watu wenye ulemavu. Akaniambia sawa, akanitumia namba ya naibu waziri Katambi. Enzi hizo wakati alikuwa naibu waziri 2022 alikuwa naibu waziri. Akanitumia, nikamtafuta, nikamtumia vyeti vyangu, nikajieleza, nikajirekodi jinsi ninavyotembea, nikamtumia picha zangu. Akaniambia pole sana Flora, tumwamini Mungu utafanikiwa, ajira utapata, tumwamini Mungu. Naomba nikuunganishe na mkurugenzi wa watu wenye ulemavu, ofisi ya waziri mkuu. Akanipa tena, anaitwa Jacob. Alivyonipa namba nikamtafuta, nikajieleza vile vile, na forward vyeti vyangu, na forward picha yangu jinsi ilivyo. Akaniambia oh, Flora hongera, Mungu akutunze, naomba nikuunganishe sijui na nani tena. Akaniunganisha na kaka mmoja anaitwa Bruno. Haya, nikamtumia yule kaka akawa hajajibu. Lakini uzuri moja, yule Katambi aliniambia kila hatua unaopita wewe unanijulisha. Kila sehemu unako, yani kila hatua unaofikia wewe unanijulisha. Kwa hiyo ile ilinipa moyo. Kwa hiyo namwambia leo nimemtafuta, nimewasiliana na fulani, anasema okay, safi, Mungu akutunze, tutaendelea kuwasiliana. Ile ilinipa moyo wa ajabu, kwanza kupata kibali. Na kabla hapo mimi niseme tu, yani mimi kuna wakati kweli imani ilirudi nyuma, matumaini ya kupata ajira niliweka sana, nitapata tu, nitapata, nitapata. Kuna ndugu wengi huko, viongozi, marafiki, nitapata tu. Kwa hiyo nikawa nimekaa 2020, 21, 21 mwishoni nikaa nimefunga, nikamwambia Mungu, naomba mwakani nipate ajira. Mungu naomba nipate ajira. Mungu nisamee, maana matumaini yangu niliyaweka kwa wanadamu. Mungu nimejitambua, narudi kwako, naomba rehema zako. Naomba nipate ajira. Mungu nipate ajira. Mwakani nikaandika mahitaji yangu, ambapo ni sasa ni 2022 tulikuwa tunaingia. Basi ndio hivyo sasa, baadaye nikaa kwenye mfungo ndo baadaye nikaja kupata namba za waziri Dorothea Gwajima. Dorothy Gwajima. Basi baadaye Wakaniambia hivi, tuma apply kwa mfumo wa online, lakini pia tuma maombi kwa hard copy, yani kwa posta, kwa njia ya posta. Nikatuma, kwa hiyo nikatumia njia mbili. Nikakaa, baada ya muda, siku moja bwana, ile nanile nini ajira nani, majibu yakawa yametoka. Angalia kwenye listi, watu ni mamia ya watu, angalia kwenye maelfu ya watu, nahangaika kuangalia jina. Nikapigiwa simu na afisa ustawi mwenzangu, Flora, hongera. Hongera nini? Umepata ajira, umepangiwa Masasi Mtwara. Kweli? Sababu kuangalia namba fulani, kuangalia naona kweli Flora Faustini Baso. Nikairudia tena Flora Faustini, nikairudia tena kuisoma. Kwa kweli Mungu ni wa ajabu. Nililia, nilimtukuza. Baada ya hapo sasa, namna uhamisho kutoka Masasi Mtwara na hali yangu hii, nikaona kule ni parefu. Nikaongea na dada yangu anaitwa Caroline ambaye alikuwa afisa utumishi wa wilaya DHRO hapa. Ni dada mzuri sana. Yaani alikuwa dada mwenye upendo mno, mzuri kwa watumishi. Nikamweleza, akaniambia andika barua ya kuomba kubadilishwa kituo. Na yeye akawasiliana na wale watu wa juu, akawaeleza kwamba huyu binti namfahamu, 1 2 3. Basi nikaenda paka wizarani, nikaonana na viongozi, nikapata kibali cha ajabu kuona watu hivi. Nikaambiwa rudi Manyara, tutakufanyia uhamisho. Kwa hiyo kirahisi nikarudi Manyara, nikafanya uhamisho, nikapelekwa Tumaini hospitali. Ndipo nilipoajiriwa 2021 na 22 hiyo. 22 hiyo hiyo tukajenga. Chukua mkopo tukajenga, ndo pale ulipofikia. 2024 tukanunua usafiri, ndo hapo tunautumia. Kwa hiyo namtukuza sana Mungu. Nataka kusema nini? Mungu atabaki kuwa Mungu. Na sio kila ombi Mungu atakujibu. Kuna mengine tuombe kwamba Mungu, mapenzi yako yatimizwe. Yaani tuyaruhusu mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu. Lakini naomba nimalizie kwa kusema hivi. Maneno ya kinywa yana nguvu. Kinywa kina nguvu. Vile unavyokiri ndivyo itakavyokuwa. Mimi katika hali yangu ya ujana wangu nilikuwa binti ambaye nakiri ushindi. Nasema mimi ni mtu mkubwa. Siku moja mimi nitakuwa mtu mkubwa, nitakuwa na gari, nitakuwa na familia. Na watu walisema, huyu mlemavu ataolewa na nani? Nikasema mimi sio mlemavu, nitaolewa na mwanaume wangu atakuwa handsome. Na wewe umemwona? Very handsome. Na nimwambia Mungu sitaki mwanaume ambaye watasema ameolewa kwa sababu yule mwanaume haeleweki. Nataka mwanaume ambaye Mungu anaweza kupendwa na mwanamke yoyote. Kwa hiyo kitu kingine, mimi nakumbuka kuna siku nilikuwa natoka chuo na Iringa na kuja Katesh. Nilikuwa nimekaa na baba mmoja, wakati hata sijaolewa. Na nikakaa na baba mmoja kwenye na siti moja. Aka ananishangaa, ni kama ananiangalia ni mtoto au si mtoto. Ananishangaa. Sasa mimi nikasema sitakubali dharau. Nikachukua simu, nikaweka silence, lakini alafu nika play wimbo. Nikajifanya simu inaita, alafu nikaipokea, hello. Mnaendeleaje hapo nyumbani? Dereva ameshaenda kuwachukua watoto. Dereva ameshaenda kuwachukua watoto. Kwa nini mpaka saa hizi hajaenda jamani? Si watakuwa wameshatoka shule? Yuko hapo? Okay, basi sawa, hebu ngoja nitampigia mwenyewe. Sawa sawa. Nikakata simu. Nikajifanya nimekata simu. Yule baba akaniambia, samahani binti, wewe umeolewa? Nikamwambia ndio baba, nimeolewa na nina watoto wawili. Sina cha mchumba, sina watoto. Nikamwambia nimeolewa na nina watoto wawili, mtoto wa kike, nina mtoto wa kike na nina mtoto wa kiume pia. We, anaitwa nani? Nikamwambia wa kiume anaitwa Daniel, wa kike anaitwa Dorcas. Ananiangalia tena, ananiangalia tena, anambia baba, ya Mungu mengi, Mungu hana upendeleo. Kweli aisee, Mungu hana upendeleo. Kumbe sina cha nini, lakini nikaa nasema one day yes. Kwa hiyo leo niseme nini? Gari kweli ninayo, watoto kweli ninao, wawili wa kike na wa kiume kweli ninao, ingawa ndio nataka kusema nini?
Usimkatie Mungu tamaa. Usimkatie Mungu tamaa hata siku moja. Asipotenda leo, atatenda kesho. Kuna wimbo ambao nimeimba, wimbo unasema yani wimbo ambao sasa hivi ni wimbo ambao nimeufanyia shooting na nimeshauzindua, na ulizindua kama wiki mbili zilizopita na Mheshimiwa Naibu Waziri Regina Ndege, Naibu Waziri Ofisi ya Rais Utumishi Bora. Na vipi Pasco, utakuwa unashangaa kwamba hawa watu nawapataje? Ni Mungu tu. Kwa kweli ni Mungu tu. Mimi niseme ni mtu ambaye Mungu amenipa upendeleo wa kupendwa. Ninapendwa na Mungu, kibali hicho amenipa. Sio kwamba mimi niko namna fulani, ninapendwa. Kwa mfano kuna alikuwa DC hapa Regina, anaitwa nani? Anaitwa Janet Mayanja. Janet Mayanja ambaye alikuwa DC. Alishawahi kuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa albamu yangu. Mkurugenzi anaitwa Teresia Irafai au wilaya nani, Teresia Irafai ni mkurugenzi wa wilaya Hanang', hadi sasa ni mkurugenzi, ameshawahi kuwa mgeni rasmi. Na sasa amekuwa Mheshimiwa Frederick Sumaye, ameshawahi kuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi. Tena yeye ndo mara nyingi nimetumia kama baba. Leo tena wiki mbili zilizopita nimekuwa na naibu waziri Regina Ndege. Kwa hiyo Mungu amekuwa Mungu wa kuniheshimisha. Mungu wa kuniheshimisha. Na tena uzinduzi wa juzi ulikuwa na baraka ya ajabu, maana tulikuwa na mgeni hapa ambaye ametokea Marekani kutoka USA, mgeni ambaye katika jimbo ambazo alikuwa amepangiwa na askofu wetu mkuu Mtokambali, jimbo alilotembelea ni jimbo la hapa, jimbo la Hanang'. Na siku hiyo hiyo mgeni alikuwepo, na kwenye uzinduzi alikuwepo na yeye ndo aliyehudumu. Kwa kweli uzinduzi ulikuwa mzuri na wa kupendeza, na flash zangu zimeenda USA. Na namshukuru sana babangu askofu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali kwa sababu amekuwa na maono makubwa pia kuhusu kanisa la TAG. Kwa kweli pia ukuaji wa makanisa umekuwa ni moto kweli, Yani umekuwa mkubwa, maelfu ya makanisa sasa yapo 20,000 na ngapi sijui ya makanisa. Kwa kweli hata kwa kupitia yeye pia tumekutana na huyo mgeni na amependa sana huduma yangu, amependa ushuhuda wangu. Nilikuwa naenda naye sehemu mbalimbali kwa ajili ya kufanya huduma, naenda kama mwimbaji, na kama nilivyokwisha kueleza kwamba babangu askofu wa jimbo ni baba ambaye anapenda huduma yangu ikue. Kwa hiyo kila anakoenda lazima niende naye. Kila tunapokuwa kwenye mikutano lazima niende, niimbe, anabeba huduma yangu na anaikuza huduma yangu. Kwa hiyo namshukuru sana babangu askofu mkuu, lakini pia askofu wangu wa jimbo, nawashukuru sana. Nawashukuru pia watazamaji wa NYTV. Kwa kweli nawapenda, Mungu awatunze. Lakini kaa na neno hili, kinywa kinaweza kukujengea baraka au kinaweza kikakuharibia maisha pia, au kinaweza kikakuletea laana pia. Kwa hiyo kinywa chako kitumie vizuri kwa ajili yako binafsi, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya biashara yako, tumia kinywa chako vizuri. Hakikisha kinywa chako kinanena mema. Haijalishi unaona nini, haijalishi mlima gani uko mbele yako, haijalishi unapita kwenye moto namna gani, kinywa chako kinene ushindi, kwa sababu Mungu wetu ni mkuu na ni Mungu mwenye uweza. Jambo lingine, jaribu unalolipitia kwa leo, Mungu anakuandaa kuwa mtu bora baadaye, akutumie kwa utumishi wake. Usilalamike, mtukuze Mungu. Alafu pata muda wa maombi, pata muda wa kumshukuru Mungu. Lakini jambo lingine, usimkatie Mungu tamaa. Usimkatie Mungu tamaa. Haijalishi umeomba miaka mingapi mtoto hajakupa, atakupa kwa wakati sahihi. Wakati majira ya Mungu ni majira sahihi. Nawapenda sana, Mungu awatunze. Naomba nitoe shukrani zangu pia kwa kaka yangu Kaka Pasco anayemiliki NYTV. Mungu akubariki, Mungu akujalie maisha marefu, Mungu akutunze. Ni upendo wa ajabu kufunga safari kwa ajili yangu, haijawahi kutokea. Lakini pia namshukuru Mungu maana huu ni mpango wa Mungu mwenyewe.
Mimi nimepata kibali ambacho sio cha kawaida. Mimi sihojiwi na kila mtandao mimi, kila media hainihoji mimi, lakini kwako imekuwa tofauti. Na kama nilivyokuambia, mimi simu za watu wengi nilikuwa sizipokei kwa sababu yani basi tu, yani sikuwa napokea simu nyingi, lakini pia sikubali kufanya interview na kila mtu. Lakini kwenye hii channel imekuwa tofauti, ni wakati wa Mungu. Na nashukuru pia umenisaidia kwamba huu ushuhuda utaenda ulimwenguni kote kwa kupitia hii channel. Ushuhuda huu utafika mbali, ambapo itakuwa ni agano langu ambalo nimeliweka na Mungu kwamba Mungu ukiniponya, ukinisimamisha hapa, ukinipa neema nyingine tena, nitakushuhudia. Asante kwa sababu umetumika kuwa njia kwamba ushuhuda huu utaenea ulimwenguni kote. Yani itakuwa na spidi kubwa kuliko media zingine zote zilizonihoji ambazo zimewahi kutokea. Hii channel itakuwa ya tofauti, na kwa kutumia hii, Mungu ataitumia hii channel kufikisha pande zote za ulimwengu ushuhuda huu. Ushuhuda huu ni kweli na ni ushuhuda unaoishi. Mimi mawasiliano yangu, ukitaka nyimbo zangu unanipata kwa jina la, nina channel yangu YouTube ambayo unanipata kwa jina la Flora Faustine Baso. Flora Faustine Baso. Ukiandika hivyo unanikuta katika YouTube, unakuta nyimbo zangu. Lakini pia nina kitabu ambacho hicho kitabu nimekiandaa kitabu inaitwa Ushuhuda Unaoishi. Kitabu hicho kiko kwenye lugha mbili, kuna lugha ya Kiswahili na kuna lugha ya Kiingereza. Nimeandaa hivi kwa sababu ndoto zangu ni kueneza ushuhuda huu ulimwenguni kote kwa lugha za aina zote. Na kwa sasa nimeanza kwa Kiingereza, lakini baadaye nataka niendelee kwenye lugha zingine, Kifaransa na lugha zingine, Kikorea. Hii ndio ndoto yangu. Kwa sasa nimeanza kwa Kiingereza na vipo vitabu vya Kiingereza pia. Namshukuru sana Mungu, kwenye kile kitabu nimeandika, nimewashukuru watu mbalimbali walionisapoti, akiwemo babangu Mheshimiwa Frederick Sumaye, akiwemo Askofu Mkuu wa TAG Dr. Barnabas Mtokambali. Naamini ushuhuda huu pia utamfikia baba yangu, lakini pia kitabu kitamfikia, naamini hivyo. Na huu ni mwanzo tu, ni kama nilivyosema kwamba kitabu hichi kinaitwa Ushuhuda Unaoishi kwa sababu nilimwambia Mungu, ukiniponya nitakuwa ushuhuda unaoishi. Kwa hiyo kitabu hicho kinaitwa Ushuhuda Unaoishi, ambayo imeelezea ushuhuda wangu kwa undani zaidi. Ukipata kitabu hicho Mungu atakubariki, na ukihitaji unaweza kupata mawasiliano yangu kwa namna yoyote ile. Naomba nikutajie namba zangu za simu ni 0686856702. Namba zangu za simu ambazo zinapatikana muda wowote ni 0686856702. Ninapoenda kuhitimisha, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru mume wangu, baba watoto wangu, mwanaume aliyenichagua katikati ya wanawake wengi. Ni mwanaume ambaye ameandaliwa na mbingu, mwanaume aliyenichagua, mwanaume mwenye upendo wa kweli. Namshukuru sana mume wangu. Mungu akutunze, Mungu akulinde mume wangu, uingiapo na utokapo. Umekuwa baba bora kwa watoto wangu. Sio watoto wangu, ni watoto wetu. Umekuwa baba bora kwa watoto wetu, lakini najivunia kuwa na mwanaume kama wewe. Lakini pia nishukuru watoto wangu Godiliza na Debora, wamekuwa watoto wazuri ambao wamekuwa faraja kubwa katika maisha yangu. Na naombea Mungu awatunze wanangu na kuwalinda siku zote, mkuwe mkimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Mungu akubariki sana. Mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye natumika kuhubiri mikutano mbalimbali, naimba, natumika pia kwenye semina mbalimbali. Ikikupendeza utanialika kwa mapenzi ya Mungu, na kama ni mapenzi ya Mungu basi nitashiriki. Nawapenda na Mungu awabariki. Asanteni sana, nawapenda.